Niwaambie hiyo tochi inamaanisha nini. Tochi kwa wale Watiriki ambao ni wachawi kabisa, ambao wamezingatia mila za kwao za uchawi. Kama mtu yoyote ambaye hii kifo kimehusika na mtu yeyote, anapozikwa na ile tochi huwa imepatiwa labda. Karibu sana Penina Rasugu TV. Tunawakaribisha wote mnaotazama dunia mzima, na pia tunawawishia Merry Christmas and a Happy New Year, popote mnaposherekea. Na unaposherekea, share upendo wako na mwenzako, usikule peke yako, share upendo na mwenzako. Na pia kama ungeguzwa pia hapa kwenye slums kuna watu ambao wanahitaji upendo. Hata ukinunulia mtu, hata ukinunulia familia moja one bado haitakufanya uwe maskini. Itafanya baraka zizidi kumwagika mwaka ujao. So karibuni sana popote mnapotazama in Jesus name.
Asante sana Bishop. Bishop, leo ningependa tuongelelee hii mambo ya Jirongo ina trend sana hapo kwa mtandao. Imeleta shida sana. Inasemekana kwamba Jirongo angefaa azikwe na torch, na kuna baadhi ya watu wanakatana na hiyo mambo ya wazee kuzikwa na torch. Mtu kama Atwoli, kwa nini Atwoli na Wetangula hawataki azikwe na torch?
Nao nataka niongelelee kidogo kuhusu mila na madhara yake pia na athari zake. Kuna watu ambao wako na mila ambazo wamezidhamini sana. Mojawapo sana ni kuna watu wanaitwa Watiriki na kuna watu pia wanaitwa Watachoni kwa Waluhya. Sasa nataka nieleze nao habari ya Waluhya, wale ambao wamedhamini mila sana na wale ambao pia wamezingatia uchawi sana katika familia. Kuna kabila inaitwa Watiriki. Watiriki, na jambo moja mimi nakumbuka kwamba pia hata mimi nimelelewa katika hiyo jamii ya Watiriki na ninajua mila zote za Watiriki kwa sababu unapoangalia jina la pili, unapoangalia kwenye jina mtu ambaye anatuma kwenye M-Pesa na kuna jina inaitwa Muhatia Kayanda. Hilo ndio jina langu la kitambulisho, Muhatia Kayanda. Jina Muhatia Kayanda ni jina la Watiriki, na Watiriki nimeishi na hao na nimejua mila zao zaidi zaidi. So Watiriki, kuna aina mbili ya Watiriki. Kuna Watiriki ambao wanaitwa Watiriki wale wanaitwa, wanasema kwa Kiluhya Batirichi Vitsingolole. Batirichi Vitsingolole, yani hao ni watu ambao wametahiri kule kwa nini, kwa msitu kama Jirongo, wale ambao wametahiri kwa msitu na wanavalia ngozi na wanakaa kule, hawaonani na mwanamke yeyote mpaka siku ile ambaye atakapotoka pale kwa inaitwa kiondoni. Na kuna hao wengine naitwanga Watirichi Basomi, Watirichi Basomi. Sasa Watirichi Basomi ni wale ambao hawazingatii mila sana, ni hao sana wanazingatia sana mambo ya Ukristo, ndio sababu wanaitwa wasomi. Watirichi Basomi. So hao wamezingatia mambo ya Ukristo, mambo ya uchawi si sana ndani yao kushinda hao wengine, hao wanaitwa Batsingolole. So hao Watirichi Wazingolole sasa ni wale ambao wanatahiri kwa msitu, hao hawaonani na mwanamke yote mpaka siku ile watakapotoka chiondoni. Na ni watu ambao wanazingatia mila kwa ndani sana, ni watu ambao pia wanajulikana ni wachawi wale hatari. So unakutaga sana katika Waluhya. Waluhya kama kuna wachawi ambao wanajulikana wanaogopewa ni Watiriki. Na kuna kabila lingine ambalo pia wanaitwa Watachoni.
Watachoni pia ni Waluhya ambao wamezingatia utamaduni sana, ni wale ambao wanaogopewa pia kwa uchawi. So kwa Waluhya kuna makabila mawili ambao yanaogopewa sana. Ukisikia Mluhya huyu ni Mutachoni, basi unajua huyu ni mtu ambao ameingia kwa uchawi sana. Pia kuna wengine kwa hao wanaitwa Wakabaras, pia ni watu pia wameingia katika uchawi mwingi sana. So kuna hili swala hili la ambapo unaposikia kwamba wanataka kuzika na tochi. Labda niwaambie hiyo tochi inamaanisha nini. Tochi kwa wale Watiriki ambao ni wachawi kabisa, ambao wamezingatia mila za kwao za uchawi. Kama mtu yoyote ambaye hii kifo kimehusika na mtu yeyote, anapozikwa na ile tochi huwa imepatiwa labda masaa ama imepatiwa labda wiki ama imepatiwa labda siku ama labda ni kama ni wiki 2 ama wiki 1 ama nini ama masiku ama masaa. Kuna ile tochi ambayo unajua kwamba ikiwekwa baada kama nitakaa wiki 2, itakapozima wale ambao wamehusika wote huwa wanazima pamoja na huyo ambaye aliyekufa. So hii ni kulingana na kwa mila, it is not biblically. Watu washindwa kama ilikuwa ni mchungaji leo unahubiria watu mila ama nini. So ni kulingana na mila zao wale ambao watu wamezingatia ule uchawi. Sasa unapoweka ile tochi inapozimika, yule ambaye amehusika anazima pamoja na hao. So kinachowaogopesha, kuna watu ambao wanaogopa sana. Kuna watu wanaogopa mtu kama Atwoli, mtu kama Wetangula, ndio wanaogopa sana kwamba nani Jirongo asizikwe na tochi. Na wanapoogopa wanajua sababu ya kuogopa, maana yake mtu hawezi ogopa bure. Mtu anaogopa kitu anajua sababu ya kuogopa. Na wanaposema kwamba Atwoli anaposema kwamba hiyo mambo ya kuzikwa na tochi hiyo ni upumbavu ama ni mambo ilipitwa na mila na wakati, wanajua sababu ya kuzungumza hivyo. Hata Wetangula anaposema kwamba na yeye pia anataka, hataki wazikwe na watu na tochi, anataka azikwe na serikali, anajua sababu ni kwa nini anazingatia, wanaogopa ile nini ifanywe vile. Lakini katika mambo na spiritually ama mambo na wokovu, mambo na kumfuata Mungu, mtu azikwe na tochi, azikwe na viatu, azikwe na stima, azikwe na moto, azikwe na dhahabu, azikwe na lolote, haimaanishi chochote katika ulimwengu wa nini, wa Ukristo ama wa wokovu, kwa sababu najua kwamba mtu akishakufa amekufa. Mungu hana uhusiano na waliokufa. Mungu ni wa walio hai. Mtu akishakufa amekufa. So mambo hayo mengine ni mambo ya watu binafsi. Mila zipo na pia zina athari yake, lakini kwa walioko ndani ya Yesu mila haziwadhiri popote. Na mtu akiwa ndani ya Yesu amelindwa na Mungu. Kwa hivyo mimi na kama mimi nimelindwa na Mungu, mimi hata mniwekee tochi mahali pale itanidhuru. Na kama wewe umelindwa na mapepo, umelindwa na mashetani, wewe umejiunganisha na mila potofu, umejiunganisha na nguvu za giza, mtu ataogopa kwa sababu anajua I'm not protected. Na wanapoogopa wanajua sababu ya kuogopa. Kwa sababu jambo la kwanza, kama mimi sijahusika na kifo, sidhani kama nitakuwa na uoga. Hapana. Kwa hivyo wana sababu ya kuogopa. Yes.
Na ni kwa nini wengi wao hawataki kuchukua lawyer kama Orengo? Wanakataa.
Ehe, kunapoangalia katika law sana mambo ya sheria, mtu kama Orengo ni mtu ambaye hajawahi shindwa kesi. Na unapo mtu akuta kama mtu kama Wetangula na Murkomen wako katika kiwango kimoja, kwa sababu Wetangula na Murkomen sidhani kama kuna kesi yoyote ambao wameiwakilisha na ikapata ushindi. Hapana. Murkomen nafikiri kesi zake zote hakuna kesi hata moja ameshinda. Na pia Wetangula hatujasikia kesi yote ambayo ameshinda. So wanaogopa kwamba wanapochukua mtu kama Orengo Basi wale ambao ni wa nini, ni familia itapata haki, na sijui kwa nini wanakataa familia ipate haki. Na mtu anakataa familia ipate haki, inamaanisha kwa njia moja ama nyingine, basi anajua sababu. Anajua sababu.
Na mbona hawataki azikwe na opposition?
Ehe, kuna kitu kimoja ambacho nachojua hivi, na mimi ninapozungumza, mimi nazungumza kama mtumishi wa Mungu na nazungumza nikiwa na mamlaka ya mbingu kwamba kifo cha Wetangula hakikutokana, sio kifo cha kawaida, ni kifo ambacho watu waliohusika. Na kama waliohusika wako ule mlengo mwingine wa serikali itajulikana, inajulikana wazi, wanajua, wajijua wazi. Na kama wako upande ule mwingine pia wanajijua wazi. So kama watu walio ndani ya serikali hawataki opposition izike nani, mtu anaitwa Jirongo, basi wana sababu yao, na mimi ninasema kwamba sijui sababu, na nazungumza sijui sababu, lakini wale watu ambao wanapoona kwamba kuna pingamizi hao hawataki hao wazike, hawataki ujue, kila mtu ana sababu yake, anajua kwamba wakiulizwa wanajua sababu. Na labda mimi tu labda ninapozungumza kama mtumishi wa Mungu, mtu unapoua mwenzako, bila kwamba usiue, Biblia inasema usiue. Na Kaini alipomuua ndugu yake, damu ya Kaini ililia. Usicheze na damu ya mtu, usicheze na kumwaga damu ya mtu. Na yeyote ambaye ameshamwaga damu ya mtu huwa hana amani, na hakuna siku atakayepata amani. Moyo wake unasumbuka. Na ndio unapokuta kama wanasiasa wengi hawana amani, mioyo yao inasumbuka. Unakuta yule mtu hata akilala, unakuta wengi wao hawapati usingizi. Ndio unakuta wengi wao, wanasiasa wengi wao sana, maisha yao yameweka katika misingi ya waganga, misingi ya waganga na wachawi. Mizimu ndiyo inaowalinda. Hawalindwi na Mungu, hawalindwi na malaika wa Mungu, wanalindwa na mizimu. Na wakati mmoja kwamba mtu ukijua kwamba wewe haulindwi na Mungu, unajua maisha yako yako hatarini wakati wote. Kwa sababu jambo la kwanza, shetani anapokulinda, kulinda kwa shetani anakulinda kwa masharti. Na usipotimiza masharti pia wewe anakuondoa. Kwa hivyo ninajua kwamba jambo hili wanao waliohusika wanajua, na mimi nawaambia wanasiasa kitu kimoja. Biblia inasema kwamba ukiua kwa upanga utakufa kwa upanga. Hivyo ukiua kwa ajali, hata wewe nao utakufa kwa ajali. Maana damu ya ndugu yako inapolia pale, kuna mambo ambayo ile damu inazungumza juu yake. Kuna damu ambayo inalia ubaya. Unakutanga mtu wengi kama wameuawa, yule mtu unakuta wale ambao wamemuua wengi wao unakuta maisha yao yanakuwa hayana amani. Wengine wanarukanga vichwa, wengine ambao wana kufa tu premature death. So tukiangalia for example kama mtu kama Chebukati. Chebukati, jambo la kwanza unakuta Chebukati baada ya kusababisha watu damu yao imwagike, huyo mtu hata akili yake ni kama iliruka. Hangeweza kuwa na amani, hapana. So utakuta kwamba maisha yake tu hiyo damu ilimuwinda yeye mpaka kwa kaburi. So mtu yote anayemwaga damu za watu ama anasababisha watu wanamwaga, hata obvious hawezi kuwa na amani. Na mimi najua hata wote waliohusika katika mambo ya umwagikaji wa damu hata wa 207 hawana amani mahali walipo, hapana. Wanahangaika, wanasumbuka usiku na mchana, hawana amani, na hiyo damu itawawinda mpaka katika makaburi yao.
Asante sana Bishop. Kuna mtu anakutazama pale angependa kukufikia, wewe unapatikana wapi?
Oh, jambo la kwanza, mimi mtu ambaye ungetaka kunifikia, labda ungetaka kunifikia kwa sababu ya mambo ya kiroho, usinifikie katika mambo ya siasa, kwa sababu katika mambo ya siasa mimi sitaongea siasa. Mimi nimeitwa na Mungu kuzungumza ambacho kile Mungu ameweka ndani yangu.
Na kama wewe ni mgonjwa mahali pale unahitaji Mungu akuponye, basi unaweza kunipigia simu yangu. Kama kuna mambo unapitia, pigie simu yangu hii na tutaongea basi, na tutamwamini Mungu katika mambo unayopitia, maana Mungu anaweza. Mungu aliyenitoa kwenye wheelchair anaweza, na najua kwamba hashindwi. Na uko mahali pale pia ungetaka kuwa msaada katika foundation yetu hii ya kusaidia wamama hawa kwenye slums, ya kusaidia hawa watu ambao wasiojiweza. Mungu pia atakubariki. Kuna namba yetu ambayo iko mahali pale ya 21 hiyo. Kama kuna jambo lolote ambalo ungependa kuwa msaada kwenye foundation yetu, unaweza tuma msaada wako mahali pale. Kama una nguo, una chakula ambacho unaweza peana kwa watu wa slums, tunakaribisha sana. Nambari yangu ya simu 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom, Mungu awabariki.
Asante sana.